Lakini kwa kipindi hiki, maoni yako mara baada ya hii leo kujitangaza, kaimu mwenyekiti kutangaza kujiuzuru, wewe maoni yako yakoje?
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Na yale ambayo mlikuwa ukiyasema kwamba huenda mngekuwa na tija ya kuwa na kupata wachezaji ama kusajili wachezaji katika kipindi hiki cha siku tatu cha dirisha la usajili, huenda likatimia.
Inawezekana kwa rehema za Mungu.
Kipi ambacho kitakafanyika kuhakikisha kwamba mnafanya jitihada za kuweza kuwanasa baadhi ya wachezaji ndani ya siku tatu hiki?
Kwani kusajiliwa watu hufanyika nini?
Unasema
Kusajiliwa watu wanaotaka kucheza mpira wanafanya nini mpaka wanasajiliwa? Umeniambia kipi kinataka kufanyika. Sasa
siku zimesalia chache, siku tatu. Je, ndani ya siku tatu hizi Yanga inaweza kupata wachezaji bora ama wazuri kwa ajili ya kusaidia timu hiyo?
Tunasema hivi, ulimwengu wote tunafahamu hivi, bwana mkubwa,
Wanafahamu vipi?
eh?
Wanafahamu vipi?
Nani alikuwa ana jukumu la kusajili?
Kamati ya usajili ya klabu ya Yanga ikiongozwa na Hussein Nyika,
Sasa na wao wanafanya nini sasa hivi?
inaarifiwa kwamba ndani ya klabu hakuna fedha ambazo zingetosha kwa ajili ya usajili, ndio maana klabu imekuwa ikilegalega.
Walikuwa wanastahili toka kama ingelikuwa haina fedha toka wakati ule tarehe 10 ilipochaguliwa kamati, wangeliachia ngazi,
Sasa nyinyi
sio mpaka leo bado siku tatu na mnaambia itafanyika nini? Itafanyika nini sasa?
kama wewe kiongozi wa baraza la wazee ndani ya klabu ya Yanga, kuhakikisha kwamba
Nimesema hivi, nitakutana na uongozi wangu kesho, kama wataka kunijibu nitakueleza.
kesho mnakuwa
Nitakutana na wenzangu leo hii, mimi nitarudi kutoka huku nilikokwenda, nitakuja kukutana na wenzangu. Watu wakiniuliza, basi waniulize na mie kesho, mbona hamkumuuliza Sanga kwa nini umejiuzulu leo?
kwa hiyo kesho nakutana na viongozi wenzako kwa ajili ya kujadili mustakabali.